On the microphone it's Girl Official Rose D. Karibu sana popote pale ambako unatazama Bio Media, tuangazie habari kubwa kabisa ikiwa inaangazia sababu ya baba mzazi wa msanii Banana Zorro kutaka kuzikwa na mashine ya kuzimia moto. Wadau wabaki mdomo wazi. Najua hili hujalifahamu kwa undani kabisa. Usiache kuungana na mimi mpaka tamati, lakini pia usiache kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Mimi ni Official Rose D, niko na story ya mwanamuziki mkongwe kabisa wa dansi Zahir Zorro ambaye ametoa ufafanuzi kufuatia ujumbe aliouandika kwenye akaunti yake ya Facebook na kuibua taharuki kwa mashabiki na wadau wa muziki. Ni katika ujumbe ambao ulisambaa kwa kasi mitandaoni, Zorro aliandika, nahitaji mashine 7 za kuzima moto nizikwe nazo, kwa nini? Nafahamu niendako. Pia akaandika, chilling Kisota, marafiki wamenitakia toba leo, nisiende na mashine 7 za kuzima moto. Ebana, kauli hizo zimewafanya wengi kudhani kwamba huenda msanii huyu anapitia changamoto za kiafya au maisha. Waandishi wa habari wameweza kuzungumza na Zahir Zorro ambapo amesema ujumbe kama huo ni sehemu ya ubunifu wake wa maudhui, akisisitiza kuwa mashabiki hawapaswi kuwa na taharuki, ni mambo ya kawaida. Nitamnukuu, anasema ujumbe ninapoposti kwenye akaunti yangu ya Facebook ni vibonzo. Watu waache taharuki. Akaunti yangu ni biashara, mimi ni creator kwa maana ya muundaji. So vitu vyote ninavyoweka vinatengeneza ama navitengeneza ni kwa sababu nalipwa na Facebook, aliweza kusema Zorro. So ameeleza kuwa akaunti yake ni sehemu ya kazi na chanzo chake cha kipato, kwani analipwa kutokana na maudhui ambayo anayaweka. Hivyo basi kila anachochapisha kinakuwa ni sehemu ya ubunifu wa kuvutia watu wengi zaidi. Katika nukuu ya pili anasema akaunti yangu ni biashara, ni page ya visa, mimi ni creator, vitu vyote ninavyoposti ninavitengeneza. Nikisema naumwa au nikiandika ujumbe fulani watu wanashangaa na kuzungumza, lakini huo ndio ubunifu, mimi nalipwa na Facebook, aliongeza ama alikazia. So mbali na hilo, msanii huyo pia amegusia picha yake mpya iliyoweka hivi karibuni inayoonyesha amepungua mwili tofauti na alivyokuwa zamani, na amesema pia lengo la kuweka picha hiyo lilikuwa ni kuwaonyesha mashabiki mabadiliko yake sasa hivi, kwani wengi bado wanamfahamu akiwa na mwili mkubwa sana. Na katika nukuu ya tatu anasema watu wengi walikuwa wanajua bado niko vile vile zamani, bonge la mtu, nilivyoweka picha yangu ya sasa kila mtu alishangaa. So aidha msanii huyo Zorro amewatoa hofu mashabiki zake kwa kusema yuko mzima wa afya na anaendelea vizuri sana, akijikita zaidi katika kufanya mazoezi na kuzingatia lishe bora, huku akiwa na mpishi maalum kabisa anayemwandalia chakula nyumbani kwake. Kauli yake imekuja wakati ambako mashabiki wengi wakiendelea kufuatilia kwa ukaribu maudhui yake ambayo yamekuwa yakizua mijadala na kuvutia hisia tofauti tofauti mitandaoni. So watu wasio na hofu, watu wako kibiashara zaidi, na inatamatika kama ifuatavyo.